Na mtoto aliyowashangaza watu wengi waliohudhuria katika mahafali ya pre-unit au chekechea yaliyofanyika katika shule ya St. Mary's International Schools Mbeya Campus. Endelea kutazama LOLEZA TV kushuhudia kipaji cha mtoto huyu kilichoandaliwa na St. Mary's International Schools Mbeya Campus.
Huyu ni mtoto wa nasari vile vile, lakini tayari wanajua kusoma na kuandika. Ninaomba watu tusipotee, tuwalete watoto St. Mary's. Yako mambo barabara mazuri kabisa. Karibu.
Risala ya wanafunzi kwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mgeni rasmi ndugu Gabriel Shawa, Mheshimiwa walimu wakuu, waheshimiwa walimu wa
Wa St. Mary's bwana ni shule moja nzuri sana. Sawa eh? Sisi tunaandaa watoto wakiwa wadogo wanajua kusoma na kuandika. Wadogo wa miaka 2 tunawaweka pale kwenye baby class, tunawafundisha wanajua kusoma na kuandika. Kuja middle class, wanapofika pre-unit, tayari wanafunzi wanakuwa hapo vizuri zaidi. Kama ulivyoona leo, kama uliangalia kwenye sherehe ya leo ya pre-unit ambao wanaenda darasa kwanza. Kwanza wote wamefaulu kuingia darasa kwanza. Tuliwapa mitihani, hakuna mwanafunzi amepata C. Wote wamepata A na B. Kwa hiyo mwakani tutakuwa na darasa la kwanza moja zuri sana lenye wanafunzi wa 96, na bado tunapokea wanafunzi wengine wanaotoka kwenye shule nyingine mbalimbali. Unaona? Lakini kwa nini wanaleta hapa? Wanaleta kwa sababu wanajua kwamba St. Mary's ni shule makini, shule ambayo inatoa elimu bora. Nikiongelea tukio leo, uliona limefana. Wanafunzi wa awali, sisi wenyewe tunaita pre-unit, walijiandaa vizuri, wamesoma vizuri, wamefanya hesabu, wamekokotoa pale mbele wazazi wao mpaka wameshangaa. Wametiririka Kiingereza kama vile wamezaliwa Ulaya. Si uliwaona pale? Unaona? Kwa hivi tupo vizuri, tupo vizuri sana. Kwa hiyo tunaendelea na siku ya leo kwa tunaendelea kwa sababu ipo vizuri, tulianza vizuri na nadhani tutamaliza vizuri. Wazazi wamekusanyika sehemu mbalimbali, wanafanya party mbalimbali kwa ajili ya watoto wao, kuwapongeza watoto wao waliomaliza pre-unit. Waleteni watoto wenu St. Mary's, kwa sababu St. Mary's ni kisiwa cha elimu bora. Hatutoe tu bora elimu, tunatoa elimu iliyokuwa bora inayoendana na mtaala wa serikali yetu pendwa Tanzania. Lakini mimi naitwa Mwalimu Vianney Kapinga, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi na awali.
Naitwa Mwalimu Ngonyani, niko St. Mary's campus ya Mbeya. Leo tulikuwa na mahafali ya pre-unit au pre-primary ambao wamemaliza elimu ya awali wanaingia elimu ya msingi. Wanafunzi walikuwa 96. Tunamshukuru Mungu, sherehe ilienda vizuri sana. Watoto wamefurahi, wazazi wamefurahi.
Na kwa nini imekuwa ni kubwa hivi, yani utafikiri ni darasa la saba au ni kidato cha sita?
Sherehe imekuwa ni kubwa kutokana na maandalizi kwa kweli. St. Mary's mara nyingi tunapenda vitu vya viwango. Kwa hiyo tunapoandaa kitu tunataka kifike kwenye viwango. Imekuwa kubwa kwa sababu huwa tunajipanga kwenye kamati mbalimbali na kila kamati haitaki kushindwa kwenye majukumu yake. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na wazazi walitusapoti kiasi chake, lakini tunashukuru wao pia kufika. Kitendo cha kufika kwao sisi tumefarijika sana kwamba kweli wanatuunga mkono, wamefurahi watoto wao kumaliza elimu ya awali. Ikimpendeza Mungu mwakani wanaanza grade 1 au darasa la kwanza.
Labda una neno gani kwa wazazi kwa mwaka wa masomo ujao?
Kwa mwaka wa masomo tu ujao nitoe wito kwa wazazi, jamani, watuamini St. Mary's tuko vizuri kwenye elimu ya awali, msingi na sekondari. Tunatoa huduma nzuri sana kwa watoto wetu au wanafunzi wetu, kuanzia chakula, malazi na elimu kwa ujumla. Wenyewe wameona waliohudhuria hapa, mtoto wa awali anasoma risala kwa mgeni rasmi hadi mgeni rasmi anashangaa kwamba huyu mtoto ameweza kusoma vizuri, ingawa yeye anaweza kusoma vizuri zaidi kwa Kiingereza, lakini hapa hata Kiswahili pia amejitahidi mno.